Usajili wetu umekamilika na baada ya usajili kukamilika, kinachofuata ni kwenda kuanza maandalizi rasmi kwenye msimu mpya wa mashindano. Hii leo tunaondoka hapa Tanzania, safari kuelekea Misri tukipitia Ethiopia, ambapo tunataraji kuwasili alfajiri ya siku ya kesho, na tumeondoka hapa na wachezaji msafara wa wachezaji 30 pamoja na mwalimu Selemani Ayub Lakred ambaye tayari amesha mkataba na timu moja kwa moja pale Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na taarifa njema kwa wanasimba ya kwamba Ayub Lakred ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia na kuitumikia Simba Sports Club. Huu ni msafara wa kwanza wa watu 31 ambao wanaondoka kileo. Msafara wa pili wa watu 10 unataraji kuondoka kesho kutwa tarehe 10, ambao msafara huo utakuwa na benchi lote la ufundi pamoja na maafisa wengine kutoka Simba Sports Club. Walimu walichelewa kufika, kwa hiyo logistics za visa na hapa na pale zikachelewa, lakini tayari mchakato umefanyika hii leo. Kesho wanapata visa zao na tarehe 10 wanaondoka hapa kwenda kuungana na timu kwa ajili ya pre-season. Tafsiri yake ni kwamba hadi kufika tarehe 12 wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi lote watakuwa wapo kambini Misri kuanza na kuendelea na program ya pre-season. Kusema kweli, safari hii tunajipongeza sana sisi kama Simba. Ukifuatilia miaka miwili iliyopita mitatu, mara kadhaa tulikuwa tukienda pre-season tukiwa hatujakamilika. Huyu anakuja leo, huyu anakuja kesho, huyu anakuja kesho kutwa, na mpaka saa nyingine pre-season inakamilika, wachezaji wengine bado hawajajiunga. Lakini safari hii kwa kuwa tunayo dhamira ya kufanya vizuri, tuna dhamira ya kufanya tofauti na kufanya makubwa, imetulazimu kufanya usajili kwa haraka, kila kitu kimefanyika kwa wakati na tunakwenda pre-season tukiwa tumekamilika full squad.
Umesema kwamba mmeshamaliza swala la usajili, mmekamilisha swala la usajili. Kwa hiyo tutegemee wale ambao hatujawaona leo ndo kwamba mmeshawapa mkono wa kwaheri, au wale ambao hatujawaona leo huenda wakaonekana wakiendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba?
Taarifa rasmi ya wale wote ambao hamjawaona hapa hii leo itatoka. Hapa namzungumzia Pa Omar Jobe, namzungumzia Willy Essomba Onana, Babacar Sarr, Sadio Kanouté, wote hao mtawaona na wote hao taarifa zao zitatoka baada ya kila kitu kukamilika. Kwa hiyo tuwe na subira. Au mmewaona hapa ndio wachezaji wa Simba Sports Club 2024 25.
Kwa lugha nyepesi, hao ambao hatujawaona hapa hawatakuwa na Simba msimu ujao.
Rama, mbona unawahi? Taarifa itatolewa, taarifa, kwa sababu mpaka sasa hao wote ni wachezaji wa Simba, kwa sababu bado wana mikataba na Simba. Aishma, hii hapa nitaila, shusha chini kidogo. Aishi Manula ana mkataba na Simba. Willy Essomba Onana bado ana mkataba na Simba. Bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo napozungumza nanyi hapa hivi sasa wachezaji wa Simba, lakini je, wataenda? Ndo tupeni subira kidogo hapo, taratibu za ndani zikamilike. Baada hapo tutakuja kuwajulisha ni maamuzi gani yamefanyika kwa watu wote hawa ambao hamjawaona hapa hii leo.
Ahmed, mabingwa wa uliopita Zamalek wanapatikana kule na kwenda katika mji wa Ismailia. Ni vitu gani mmetarget kwa ajili ya kuweza kuondoka navyo ili viweze kuwasaidia katika msimu mpya wa mwaka 2024-2025?
Hatuwafuati Zamalek, sisi tunakwenda kuweka kambi yetu kufanya maandalizi yetu. Na hii sio mara ya kwanza. Tarehe 10 mwalimu ataondoka, walimu na wasaidizi wake wote hapa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kusikia kauli ya kwanza ya mwalimu Fadlu Davids, na waalika hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, tuje tuzungumze na mwalimu. Mwalimu mumuulize maswali yenu, awaambie mipango yake ni ipi ndani ya Simba Sports Club. Lakini amefurahi kujiunga na Simba na amefurahi vile vile kwa usajili ambao Umefanyika. Watu kitu ambacho wafahamu ni kwamba Fadlu Davids tulimpata muda mrefu, lakini bado alikuwa anaendelea na majukumu yake kwenye klabu yake ya Raja Casablanca. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kumtangaza mwalimu ambaye tayari mwalimu ambaye yupo kwenye majukumu yake. Tena majukumu yalikuwa yanaelekea mwishoni na vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli ya kuwania ubingwa. Kwa hiyo tusingeweza kutoa taarifa ama kumtangaza mtu ambaye yupo katikati ya vita, lakini tukaendelea kufanya naye kazi akiwa huko huko, kwa maana ya kumshirikisha katika baadhi ya maeneo. Mwalimu, kuna mchezaji fulani, na uzuri mwalimu soka la Afrika na alifahamu vizuri, amecheza michuano soka la Afrika na alifahamu vizuri. Kwa hiyo mchezaji ambaye tulikuwa tukimtajia anasema yes, hiyo ni mashine, ileteni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wakijiuliza Simba wanafanya usajili kwa matakwa ya nani, haya ndiyo majibu yao rasmi hii leo. Tulikuwa tunafanya kazi na mwalimu, lakini ilikuwa ni consultant kazi, kwamba mwalimu, tuna mtu fulani, tuna Okejepha yuko Nigeria, anamwangalia na yeye huyo namfahamu, ni mashine kweli kweli, mchukueni. Kwa hiyo asilimia kubwa mwalimu ameshiriki na amefurahi kuona wale wote ambao tulimtajia kama chaguo letu la kwanza wote tumewapata, amewakuta. Jana amekuwa na kikao nao, amezungumza nao kwa sababu kikao kikubwa zaidi kitakwenda kufanyika Suez, kitakwenda kufanyika Ismailia, na baada hapo wataanza kufanya kazi.
Ahmed, tumeona wachezaji ambao wamesafiri hapa, tumemwona Lameck Lawi, hatujamuona katika kikosi hichi. Status yake ikoje? Sababu tulisikia Coast wanasema ameripoti kambini kwao.
Lameck Lawi. Kwanza kabla ya kufika kwa Lameck Lawi nikutajie vitasa tuliokuwa nao sasa hivi. Tuna Shemalon Fondo, ukuta wa Yeriko, ndio anayeongoza jahazi hapo katikati. Lakini Shemalon Fondo amekutana na mtu mwingine anaitwa Karabu Shamoh, mashine moja kutoka Ivory Coast. Ukiachilia mbali hapo, tuna mtu mmoja wa kutisha, mtoto wa Kitanzania hapa hapa, anaitwa Abdulrazak Hamza, yuko hapa Tanzania, yuko Simba. Mmemwona? Sijui mmemwona? Yuko hapa. Alafu tuna Hussein Kazi. Kwa hiyo hao ndio mabeki wanne wakati ambao Simba Sports tuko nao. Sasa safari hii kuna Shamoh na Shemalon. Hizo mbili, Shamoh na Shemalon mbili. Kwa hiyo alafu tuna Abdulrazak Hamza, alafu tuna Hussein Kazi, mtoto wa nyumbani. Sasa kuhusiana na Lameck Ajili, tumempa mpunga na timu yake tumeipa mpunga, lakini yamekutokea ya kutokea, mambo yake yatakwenda kumalizwa ya kishi.